Yuboxtv.
Leo baada ya tarehe 25 mwezi wa 4 hapo tulivyokuwa tumekabidhi magodoro 570 ambayo tulipokea awamu ya kwanza. Baada ya kutoa taarifa, basi walijitokeza wasamaria wema wawili na amaunti iliyobaki ya 430 ndio wakawa wamelipia kiwandani, na jana tulipokea huo mzigo. Tuliwasiliana na mkuu na akasema tuzikabidhi haraka iwezekanavyo ili zianze kuwafikia walengwa na waanze kuzitumia. Kwa hiyo mbele yako hapo kama unavyoona na magodoro 430 na kujumlisha yale 570 imefikia magodoro 1000 ambavyo alikuwa ametuomba mwanzoni, na mzigo wa leo ina thamani ya 20,213,106. Tukijumlisha na yale ya mwanzoni, jumla inafika thamani ya milioni 47 ambayo 100% imetolewa na Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Ashari, ambao viongozi wakuu kwa upande wa kanda ya Ziwa pia tuko nao hapo. Lakini yote kwa yote tulivyoongea siku ile kwamba changamoto zingine pia tutaanza kushughulika nazo, na tumeona tuanze kwanza kushughulikia masuala ya maji.
Mwanzoni tulipokea proposal kwamba labda hawa watu watusaidie kwenye vyakula, lakini sisi tulibadilisha kwa sababu tukasema mahitaji yetu makubwa sasa hivi ni vifaa vya kulalia kwa maana ya magodoro, lakini wamepokea hiyo proposal yetu na wamefanya hivyo. Walituahidi godoro 1000, mara ya kwanza wametuletea 570, tuliyapokea hapa tarehe 25 mwezi uliopita, lakini leo hii wameleta tena 430 kukamilisha ile ahadi yao ya magodoro 1000. Kwa kweli nawashukuru sana wadau hawa, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kuniunga mkono au kupokea taasisi ya magereza na kupokea changamoto zetu zote. Mkuu, tunakushukuru sana, asante sana. Bado usituchoke, sisi kama taasisi tutaendelea kusumbua, lakini uendelee kusaidia, kwa maana kwamba kusaidia jamii iliyoko gerezani, lakini na taasisi kwa ujumla na nchi yetu kwa ujumla wake. Tunakushukuru sana, asante sana.
Mimi langu kubwa ni kutoa shukurani za dhati kwa Desk and Chair kwa kutimiza magodoro 1000 sawasawa na hitaji la gereza la Butimba.
Gereza Butimba.
Kwa hiyo kwa jambo hilo sasa, akina baba, akina mama, wagonjwa wote ambao ni wafungwa mahabusu sasa watapata mahali pazuri pa kulala. Hilo ni jambo la kiutu, ni jambo la kibinadamu. Magereza sio chuo cha mateso, ni shule na chuo cha mafunzo ya kurekebisha tabia. Aurekebishi tabia kwa kumpa mtu mateso au kwa kumuumiza, kwa kumuongezea matatizo. Hapana, unamwambia magereza ni sehemu ya watu waungwana, unakuja unafundishwa, unaambiwa namna ya kuendelea. Sasa yale yaliyotokea nyuma yamepita, inshallah basi kuna kesho mpya katika maisha, ikiwemo kuna viongozi wa dini, mnaleta vitabu, mnawafundisha watu na ibada. Na sehemu ya magereza ni sehemu yenye ibada nzuri sana. Watu wanatulia, wanamrudia Mwenyezi Mungu, wanajifunza wakitoka wataishije, namna ya kubadilika, wanatakiwa wapate mahali pa kulala na ratiba yao ya chakula inaeleweka na mambo mengine yote, wana ratiba nzuri ya kuweka.
Yuboxtv.